بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الطائعين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala shukurani ambazo ni mfano wa amri zake, na tunakubali ya kuwa sisi Waislamu ni wenye kushindwa kumsifu na kumtukuza namna inavyostahiki, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa ufahamu wa kutambua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake ni nyingi sana, hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Tukishaijilia ya kuwa tukikubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza hadharani pasina mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminikie mahala alipolazwa mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah Mola wetu mkarimu zaidi kwa waja wake, mwenye huruma zaidi kwa waja wake. Allah, na sisi kilio chetu tunakuomba utuweke katika waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni na kadhalika nami nikiuhusia nafsi yangu Kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yenu yote, kwani kumcha yeye Allah tabarak wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayo kufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika ucha Mungu ndiyo wasia wa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akazungumza aliyetakasika na kila sifa yenye upungufu, mwenye sifa zilizokuwa kamili, ndani ya kitabu chake kitukufu akasema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabarak wa ta'ala, na kadhalika Allah akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea kudarasisha kitabu chetu ambacho unwani yake Alqawaidul Arba', mtunzi wa kitabu akijulikana kwa jina lake maarufu Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Sheikh Sulaimani At-Tamimi, aliyezaliwa mwaka wa 1115 akafa mwaka wa 1206. Anasema ndani ya kitabu chake Alqaidatu Athaniyatu, msingi wa pili, kwa kuwa kitabu hichi anazungurukia kunako misingi mine katika misingi ya Uislamu, misingi ambayo imo ndani ya nini? Ya Qur'ani, imo ndani ya kitabu chako na desturi yako. Anasema innahum yaquluna ma da'awnahum wa tawajjahna ilayhim illa litalabi alqurbati washafa'a. Anaanza kutusimulia kwa kuwa alionesha imani ya wale ambao ni washirikina waliokuwa wanaishi zama hizo za Mtume, ambaye Mtume alayhi salatu wassalam aliwadiriki na kuwaona, walikuwa wanasema na kuamini ya kuwa masanamu sio ambayo yaliyowaumba, bali walikuwa wanaamini kuwa Allah ndiye aliyewaumba, ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye mpangaji wa kila jambo katika mambo yao yote. Lakini imani yao hiyo haikuweza kamwe kuwaingiza ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Innahum yaquluna, utapowauliza hao washirikina, kwa nini mnaabudu masanamu hali ya kuwa masanamu hayakuwaumba, hali ya kuwa masanamu hayakupeni riski, hali ya kuwa masanamu hayakudhuruni wala kukunufaisheni. Qala afata'buduna ma la yasma'ukum. Innahum yaquluna, hakika wao wanasema, ma da'awnahum, hakika sisi hatuyaombe hayo masanamu, hatuyanongonezi hayo masanamu, hatuyaiti hayo masanamu. Watawajjahna ilaihim, na sisi hatuyaelekezi hayo masanamu, hatujielekezi kwa hayo masanamu na kuyaomba, illa litalabil qurba, isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta ukaribu wa shafaa na uombezi. Fadalilu alqurbati qawluhu ta'ala, ama dalili ya ukaribu ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Na wale ambao waliofanya badala ya Mwenyezi Mungu wakawafanya vipenzi miungu yao masanamu, wakayafanya kuwa vipenzi.
Wakawa wanayaomba masanamu na kujisogeza wao katika imani yao, wanasema sisi hatuabudu hayo masanamu isipokuwa ni kwa ajili ya kutaka ukaribu tu, yatusogeze karibu zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anathibitisha hayo ndani ya Qur'an, anasema hakika yeye Allah atahukumu baina yao katika yale ambayo wanayotofautiana. Kisha Allah anamaliza katika aya hii akisema inna Allaha la yahdi, hakika Mwenyezi Mungu hawezi akamuongoza. Ni mtu gani ambaye atakayekuwa na sifa mbili hawezi akaongozwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza, man huwa kadhibun, yule ambaye atakayekuwa ni mwongo. Allah anajua kuwa hawa washirikina ni waongo, japo wanasema kuwa walikuwa wanaamini kuwa Allah ndiye aliyeumba kila kitu, kazi zote zinazotendeka katika mgongo wa ardhi Allah ndiye anayezitenda. Walikuwa wanaamini hivyo, lakini imani yao hiyo walikuwa wakimwabudu Allah pamoja na masanamu yao, wakimwabudu Allah kwa njia ya kufanya nini? Ya kumshirikisha. Kama wangeelewa kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye mpangaji wa mambo yao na maisha yao yote, basi ibada zao zote wangezifanya kwa lengo la kumpwekesha Allah tu peke yake. Lakini wanadai wakisema kuwa wao hawaombi hayo masanamu, hawaombi hiyo mizimu, hawaombi hiyo miungu yao, isipokuwa ni kwa ajili ya kutaka ukaribu. Maanake walikuwa wanajihisi kuwa wao wana mapungufu. Labda mtu akisimama akamlilia Mwenyezi Mungu ye peke yake, anaona kama dua yake haitafika, kumbe acha kwanza nipite kwa fulani ili aniombee kwa Allah, ili dua yangu iweze kufanya nini? Iweze kufika. Na hii ndio ilikuwa itikadi ya watu gani? Ya washirikina. Kwa hiyo Allah anasema sifa ya kwanza, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, hakika Mwenyezi Mungu hawezi akamuongoza yule ambaye ni mwongo, ana sifa ya uongo. Huyu ni vigumu kuongozwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah ametuhimiza katika aya nyingi sana tuwe pamoja na wale ambao ni wakweli. Kadhalika Allah anapenda waja wake ambao ni wakweli, anapenda waja wake ambao watawasau bil haqq, wanaohusiana kunako ukweli, wanasimamia katika ukweli, wanahusiana kunako ukweli, mazungumzo yao yote ni ukweli. Hawa ni waja ambao wanaopendwa zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na mtu kuwa kinyume na hiyo sifa, akawa tapeli, mtu muongo. Iyakum walkadhiba, jiepusheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unampelekea mtu kuwa mtu mbaya, kuwa mtu muovu kabisa. Na hakika uovu unampelekea mtu kuingia ndani ya nini? Ndani ya moto. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wala hawezi akaendelea mtu akiwa na sifa ya uongo mara kwa mara, akidanganya, tapeli mkubwa, akikaa kwenye ligala, akikaa na wenzake, maana yake ni uongo katika asili. Siku haiwezi kapita wala muda ukapita, mtu anazungumza hata ndani ya basi, ya bana, mimi nafika sokoni, hali ya kuwa hajatoka hata nyumbani, maana yake anazungumza uongo. Mtu mwongo ni katika sifa za watu wanafiki. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza tu usema uongo, mambo yake yote ni nini? Ni uongo. Kwa hiyo Allah anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, hakika Mwenyezi Mungu hawezi akamuongoza yule ambaye ana sifa ya uongo. Jitahidi mume kuwa mkweli kwa mke wako, na mke awe mkweli kwa mme wake. Kadhalika watoto wawe wakweli kwa wazazi wao. Na huyu ukweli ndo Allah anataka tuishi katika maisha tukiwa tuko wa nini? Tuko wa kweli. Manake ukweli ndio inakuwa sifa ya Muislamu. Allah hampendi mtu ambaye sifa yake ni mtu mongo, watu kuzaniana vizuri, habari kikujia. Na hii ndo njia iliyokuwa nzuri.
Walilmu ma'rifatu lhaqi bidalili, na elimu ni mtu kuujua ukweli kwa dalili zake. Utapoambiwa jambo hili ni makosa, ulishapewa ukweli na kubainikiwa moja kwa moja, ni wewe kushikamana na hilo jambo, ni wewe kuacha yale mazoea uliokutwa unafanya nini, unayafanya. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, hakika Mwenyezi Mungu hawezi akamuongoza yule ambaye ana sifa ya uongo. Sifa ya uongo, mazungumzo yake yote ni uongo. Akiwa kazini anazungumza uongo, viapo vingi vya uongo. Na ndio maana Allah akatuambia wahfadhu aimanakum, jilindeni na jiepusheni na sifa ya kuwapaapa. Hii ni sifa ya watu wa nini? Wanafiki. Wao maneno yao mengi, wakizungumza kidogo washatanguliza nini? Kiapo. Kafar. Sifa ya pili, Allah hamuongozi mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kukufuru, mwenye kupinga, ambaye atakayekuwa kafiri, anakataa maneno ya Allah yako wazi, anayapinga. Huyu bila shaka Allah hawezi akafanya nini? Akamuongoza. Wa dalilu shafaati qauluhu ta'ala, ama dalili ya uombezi ni kauli ya Allah mtukufu, kwa kuwa uombezi ni jambo ambalo ni muhimu sana. Utamkuta labda mtu ana shida na jambo fulani, lakini anajua kama nikipita kwa fulani kusema mimi nifanikishe, kwa kuwa fulani ana ukaribu na fulani, bila shaka itakuwa ni wepesi kwangu kufikia katika malengo. Anapita kwa fulani ili fulani amkutanishe na yule ambaye anayemhitaji, inakuwa kuna urahisi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul lillahi shafa'atu jamia, sema mwenye amri ya uombezi ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki nini? Uombezi wote. Hauwezi ukamtetea mtu yoyote mbele ya Allah isipokuwa yule ambaye atakayekuwa na sifa zifuatazo. Moja, alikuwa mwenye kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Allah ameridhia maneno yake, Allah ameridhia vitendo vyake, na katika matendo yake yote hayo alikuwa anayafanya na huku akitaraji malipo kwa Allah, akiyafanya matendo yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika sifa, akawa mbali na nini? Na ushirikina. Manake akayafanya matendo na ibada zake, maneno yake yote akayafanya akijisogeza karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani dalili ya uombezi, wayabuduna min dunillah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah wayabuduna min dunillah, na walikuwa wakiabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao washirikina walikuwa naabudu mizimu, walikuwa naabudu masanamu, ibada tofauti walikuwa wanazifanya, wanamwabudu, wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatupa habari zao ndani ya Qur'ani akituambia walikuwa wanaabudu badala yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, vitu ambavyo havina uwezo wa kuwadhuru, kuwasababishia matatizo. Masanamu hayana uwezo wa kuwasababishia matatizo, hayana uwezo wa kuwaletea manufaa ikunufaishe katika jambo fulani, bali masanamu hayo ambayo waliokuwa wakiyaomba wakiyanyenyekea, haya yote yalikuwa yanahitaji msaada kutoka kwao, sio wao wahitajie msaada kutoka kwenye nini? Kwenye masanamu. Na hii ni shirki iliyokuwa wazi. Wakiomba masanamu yafanye nini? Sikiliza katika Qur'ani, Allah anasema wayaquluna, na walikuwa wanasema hao washirikina. Utapowauliza itikadi yao ya wao kuomba masanamu, na kwa nini mnaomba masanamu? Jibu lao lilikuwa ni jibu gani? Walikuwa wanasema maneno haya yafuatayo, yaquluna haulai shufaauna inda Allah, hawa ni watetezi wetu, hawa ni waombezi wetu. Maana yake haya masanamu yanatutetea mbele ya Allah, haya masanamu yanatuombea sisi mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Walikuwa naelewa kuwa hiyo miungu kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo wanayoiomba wakiamini kuwa ina ukaribu zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watapita katika hayo masanamu na kuyaomba, basi masanamu hayo yanapeperusha dua zao kwa Allah. Raisi Allah anafanya nini? Anawajibu. Hii ndio ilikuwa imani ya watu washirikina. Wayakuluna haulai shufaauna inda Allah, walikuwa wanasema na kuitakidi hawa ndio watetezi wetu, ndio waombezi wetu mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washafaatu shafaatani, na uombezi umegawanyika aina mbili. Uombezi uko aina mbili. Shafaatun manfiyatun, ni ule uombezi ambao uliokanushwa, ambao hauruhusiwi. Njia hii ya uombezi haifai kwa Muislamu kuitumia, na atapotumia katika hiyo njia ataingia katika makosa makubwa ya kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shafa'atun muthbata, ama uombezi wa pili ama aina ya pili ya uombezi ni ule uombezi ambao ulioruhusiwa, uliothibitishwa ndani ya Qur'ani na katika mafunzo ya nani? Ya mtukufu wa daraja. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimilike mahala patakatifu aliyolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam. Fashafaatu almanfiya, ama uombezi ambao uliofanya nini? Uliokatazwa, uliokanushwa. Usikilize ndugu yangu Muislamu, haifai hii njia kuitumia wewe utapokuwa na shida, utapokuwa na mahitaji. Hii ni njia ambayo iko kinyume na sheria ya dini yako. Ni njia gani hiyo? Ma kana tutlabu min ghairi llah fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni jambo ambalo linaloombwa kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakwenda kutaka msaada kwa mwenzako, sawa, sio kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unakwenda kutaka msaada kwa majini, kwa mizimu, labda unakonga moto, moshi baada ya kuwaka, unaanza kuzungumza maneno yako fulani, labda hayo maneno ulipewa na yule ambaye ni mganga wako, anakuambia ukitaka kuita viumbe ambavyo huvioni katika kikao chako, labda una jambo, tumia haya maneno, kisha konga labda ubani wenye kunukia vizuri au wenye rehe kali kabisa. Ikiwa ni katika ubani wenye rehe nzuri, kama una jambo lizuri. Kama una jambo libaya, basi unaiita ile mizimu mibaya, unaiita ili uweze kuhadisia jambo lako. Na hiyo mizimu utapoiita ukaiomba msaada, inakuwa karibu sana na wewe, inakusaidia katika nini? Katika matatizo, itakuwa karibu zaidi na wewe. Na wewe baada ya kupata hayo maelekezo, labda ukatafuta huyo ubani na kuanza kuukonga. Baada ya kuukonga, na haya maswali utasikia watu wanayauliza, je, kuna dua ya ubani? Tunakwambia hakuna dua ya ubani. Dua ya ubani watu wanakonga dua eti wanafanya kisomo. Hakuna kisomo cha ubani. Haya mambo wanayafanya baadhi ya wazee, wanakwambia sisi tufanye dua, konga ubani. Tunakwambia hakuna dua ya ubani, hakuna kisomo cha nini cha ubani. Haya ni mambo ambayo tunayaiga kutoka kwa watu ambao ni watu washirikina, ndio wanatumia mambo kama hayo, na wao wanajua faida ya moshi katika kiteso, wanajua faida yake. Labda mtu wamefanya pale mkutano, wameanza kila mtu anamwambia jamani, mwenye matatizo anue matatizo yake. Hivi moshi uko unafanya nini? Unapanda. Wewe unaanza kuzungumza matatizo yako, kumbe uko unaomba nini? Unaomba mizimu. Waman adallu mimman yad'u min dunillah, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anayeomba badala ya Allah? Anaomba mzimu, anamuomba mtu mwenzake ambaye hana uwezo wa kumsaidiza. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wakaziweka sharti tano za kumlilia kiumbe mwenzako. Hizi sharti tano ndio zinakubalika wewe ukiwa na shida kwenda kumlilia labda kaka Juma, kumlilia mtu wowote ambaye anayeweza kufanya nini, kukusaidiza katika hilo jambo. Sharti ya kwanza, Yule ambaye unayemwendea, an yakuna hayyan, awe yupo hai, yupo mzima, asiwe alishafanya nini, alishakufa. Manake sharti ya pili asiwe amekufa. Sharti ya kwanza awe mzima, sharti ya pili asiwe amefanya nini, ameshafariki. Ukienda kwenye kaburi yake kwenda kumuomba msaada, tunakwambia hiyo ni shirki. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, ikiwa mtawaomba wale ambao ni wafu walishakufa tayari, hawataweza kusikia kilio chenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na lau wakisikia hawataweza kufanya nini, kukujibieni, kukupeni yale ambayo mnayofanya nini, mnayoyahitaji. Kwa hiyo sharti la tatu, an yakuna qadiran, awe mwenye uwezo hilo jambo ambalo unalokwenda kumuomba. Kama anamiliki mapesa, una shida ya 50,000, mashallah, anaweza kafanya nini, akakusaidiza. Kama yuko na uwezo hilo jambo, labda ni gereji, anafanya kazi ya gereji, mekanike, gari yako imeharibika na we hauna pesa, unakwenda kumuomba bwana, inakubalika hilo jambo kwa kuwa ana uwezo wa kufanya nini, wa kulifanya. Na mfano wake, maana yake au mwenye uwezo wa kulifanya. Na kama atakuwa hana uwezo wa kulifanya hilo jambo, kaenda kumlilia, yako baadhi ya mambo ambayo mwenzako hawezi kuyaweza, yako zaidi ya uwezo wa mwanadamu, yako mambo mengi sana chungu nzima. Kama vile unakwenda kumwambia, nilikuwa naomba bana, kesho asubuhi kaka, fanya jinsi yote mvua inyeshe saa moja, mvua inyeshe saa moja. Unasema mvua inyeshe saa moja, huyo uwezo sina nao wa kunyesheza nini mvua. Allah ndiye anayenyesheza nini mvua. Maana yake hili jambo ukienda kumuomba haitakubalika katika hilo jambo. Eba, nilikuwa naomba sana unifanye niwe tajiri. Anayetoa utajiri ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ili jambo haliwezekani. Nilikuwa niko na shida sana katika ndoa yangu, sina amani kaka. Nilikuwa ninakuja hapa kwako kwa kweli, unipe mtoto, nipe mtoto tu nipate amani ndani ya nini, ndani ya ndoa yangu. Anakutizama na kuambia, mimi mwenyewe hapa nimeoa miaka 10 ndani ya ndoa, hata kichezo cha mtoto sijafanya bado, sijawahi kupata. Nitakusaidiza aje mtoto mimi? Mimi sina uwezo wa kukupa nini mtoto, bali kimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza la kumlilia ndugu yako katika shida, awe yupo hai. Sharti la pili, awe ajafariki. Sharti la tatu, awe na uwezo wa hilo jambo ambalo unalokwenda kufanya nini, kumlilia hilo jambo, awe na uwezo nalo. Hizi sharti atapozieneza. Sharti la nne, an yakuna hadiran, awe yupo. Maana yake usiingii ndani ukafunga mlango na wewe unajua kama Juma siko naye tena. Baada ya kufunga mlango unaanza kuita, e Juma, hii hali tunaiona jinsi ni nzito. Juma, kaka Juma, we ni mkarimu sana, unastiri wengi katika ndugu zako Waislamu. Nilikuwa naomba Juma unisaidie hata franga 50,000. Tunakwambia kaka, sasa huyo Juma anakusikia hapo? Hakusikii. Kumbe ilikuwa ni wewe ufae nini, umfate au umtumie nini ujumbe, au kama utakuwa uko na simu kwa njia moja kwa moja ujumbe umfikie, umefika peke yako, au umechukua simu yako umefanya nini, umeinua. Ama we kujinongoneza tu ndani na kuingia na kuzungumza e Juma kadha wa kadha, tunakwambia hii njia haifai. Kutaka utetezi na usaidizi kwa nani? Kwa Juma. Hii ni njia ambayo iko kinyume na nini? Na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sharti la tano, asiwi hayupo, asiwi hayupo. Atapokuwa hayupo ukamlilia, hiyo utetezi wako haukubaliwi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kana tutlabu min ghairi llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni lile jambo ambalo linaloombwa na kutafutwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo ambalo hakuna kiumbe ambayo ana uwezo na hilo jambo isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukatizama katika hilo jambo chini ya hizo sharti tano. Sharti ya kwanza, awe yule ambaye unayemuhitajia, unayetaka msaada kwake, awe yupo. Sharti ya pili, asiwe alishakufa. Sharti ya tatu, awe yupo, awe yupo, yupo maana yake yupo, umfikie, unaweza ukamfikia.
Hii ni sharti ya tatu. Sharti ya nne, asiwi hayupo. Sharti ya tano, awe na uwezo hilo jambo ambalo unalokwenda kufanya nini, kumuomba. Hapa inakubalika wewe kwenda kufanya nini, kuomba msaada kwake. Lakini kama atakuwa hana huyo uwezo hilo jambo, hapo haikubaliki. Labda jambo hilo litakuwa ni uwezo mkubwa ambao hana nao, hapo itafaa wewe kwenda kumlilia katika hiyo shida. Hapo itakuwa ni kinyume kabisa na utaingia ndani ya nini, ndani ya makosa. Tunamalizia na aya ya mwisho katika darasa la leo, tutaendelea wiki ijayo. Qauluhu ta'ala, wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hiyo ama dalili ya hilo ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlio amini, anfiqu mimma razaqnakum. Allah anakwambia nitoweni katika vile ambavyo mlivyoruzukiwa na kupewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa mali, toa katika mali. Allah amekupa elimu, itoe elimu yako katika kuifikisha kwa wengine. Allah anawapa watu katika njia tofauti, kila mtu katika kile ambacho Allah alichompa anafaa nini, anatoa. Allah amekuzawadia mali, toa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapa anatuhimiza tutoe, wale wenye mali watoe mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anatutahadharisha akisema, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kabla haujajiwa na siku ambayo patakuwa ndani yake hakuna tena biashara. Labda ulikuwa unafanya biashara, unashirikiana na mwenzako, mtaji unaposhuka unakimbia kwa ndugu yako, kaka yako, bana nikopeshe milioni 1. Anakukopesha milioni 1, mnarudishiana kwa kuwa mko wafanya biashara. Lakini siku hiyo nzito patakuwa tena hamna nini, hamna biashara, hakuna ndani yake biashara. Wala khullatun, wala mapenzi. Unasema bana, fulani ni kipenzi changu bana, nitakuhitajia jambo fulani, huu ni wa karibu yangu, sintapata uzito wowote kwa kuwa fulani ni kipenzi changu. Wala khulla, wala mapenzi hiyo siku hayatokuwepo, bali kila mmoja atakuwa anajiuliza, anafikiria yale ambayo ni ya kwake. Likulli yawma idhin sha'nun yughni, katika hiyo siku kila mtu atakuwa na jambo ambalo linalofaa nini, linalomshughulisha. Kila mtu atakuwa anafikiria, la, mimi nimefanya kadha wa kadha, nina mengi niliyomkosea Allah, nina mapungufu mengi. Kila mtu atakuwa anafikiria namna gani hesabu yake itakuwa mbele ya nani, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khulla, wala hakuna kufaana hiyo siku kwa mapenzi, eti fulani mpenzi wangu atanifaa mbele ya Allah. Jambo hilo hamna. Wala shafaa, wala uombezi, kuteteana, fulani atanitetea, huyu alikuwa karibu yangu, alikuwa mwalimu wangu, alikuwa hivi na hivi. Hayo yote hata kuwepo katika hiyo siku. Kisha Allah anamalizia katika aya hii nzito akisema, walkafiruna humu dhalimuna, na makafiri wao ndio watu madhalimu, ndio watu ambao waliokuwa waovu zaidi kuliko watu wote, kwa kuwa wao wanafanya dhambi kubwa sana ambayo wanakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ambao sio kuwa Waislamu, walkafiruna, na makafiri, humu dhalimuna, ndio ambao madhalimu waliodhulumu nini nafsi zao, wakaziangamiza katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha maamrisho ya Allah, wakaacha kumwabudu Allah peke yake, wakamwabudu Allah pamoja na miungu mingine, wakanasibisha neema kwa yule ambaye asiyekuwa nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, aya hii inatuhimiza tutoe kabla tujafa, bado tungaliki na nguvu, afya, umejaliwa chochote, fikisha, toa kiasi ya nini, ya uwezo wako. Utapokuwa kesho muondoka, inaweza kuwa katika sababu moja miongoni mwa sababu za wewe kupata nafuu huko ambapo unapoelekea, huko ambapo unapoelekea. Kwa hiyo katika siku ya leo tutasimamia hapa, tutakuja kukamilisha kipengele cha pili ambacho ni aina ya uombezi na utetezi ambao unaoruhusiwa kwa nani? Kwa Muislamu.
Tutakuja kujua ni uombezi gani, maana katika darasa la leo tumeona uombezi ambao haufai kwa Muislamu kufaa nini, kutafuta. Tumeona ni katika jambo lolote ambalo kiumbe mwenzako hana uwezo nalo isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama atakuwa yuko na uwezo wa hilo jambo, tukaeleza sharti zake hizo zinakubalika kwenda kwa mwenzako na kumwadisia na kumlilia, kama atakuwa yuko na uwezo wa kufanya nini, wa kukusaidiza. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man istataa an yanfaa akhahu falyaf'al, atakayeweza kumsaidiza ndugu yake, kumfaa ndugu yake, basi afanye nini? Afanye hivyo, amfae. Amekulilia shida, amewaacha watu wengi, amekuona wewe ndio utamstiri. Kumbe mtu anapokulilia shida unatakiwa na wewe ufanye nini? Kumstiri ndugu yako, mstiri ndugu yako, na wewe Allah atakustiri siku ya nini? Siku hiyo ya Kiyama atakustiri, kwa kuwa ulikuwa mwepesi wenye kustiri ndugu zako. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Al-adhan.